Pamoja na zoezi hili la kugawa vitendea kazi kwa Wizara ya Maji, leo pia tumekusanyika hapa kuzindua mradi wa maji wa Kigamboni. Mradi huu pamoja na kuhudumia wilaya ya Kigamboni pia umelenga kuboresha huduma ya maji katika maeneo ambayo nilishayasema. Ni matumaini yangu kwamba ukali wa migawo ya maji inakwenda kupungua katika jiji la Dar es Salaam baada ya mvua kuchelewa kunyesha na hivyo chanzo chetu cha maji cha Mto Ruvu kupungukiwa sana. Lakini taarifa tulizopata hapa kwamba mvua zimeanza, tumuombe Mungu mvua za heri ziendelee ili mito yetu ijae na chanzo hiki kibakie kwamba ni akiba. Pale ambapo tutapata upungufu, basi tunajua tuna akiba ya kutosha Kigamboni na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Serikali inatambua kuwa mradi huu wa Kigamboni ni wa kupunguza makali tu, lakini suluhisho la uhakika zaidi kwa changamoto ya maji kwa Dar es Salaam ni bwawa la Kidunda. Uwezo wa bwawa hili umeongelewa kwa muda mrefu, uwepo umeongelewa kwa muda mrefu, lakini leo ninayo furaha kuwa hatimaye sasa tunakwenda kujenga bwawa hili tena kwa kutumia fedha za ndani. Mkataba kama mlivyoona umesainiwa na leo mkandarasi amekabidhiwa rasmi eneo utakapojengwa bwawa hilo, na ni matumaini yangu kwamba mkandarasi naye atasimamiwa vyema ili alijenge bwawa kwa viwango tulivyokubaliana. Jumla ya gharama yote ni kama mlivyosikia bilioni 329, lakini tumeshatoa bilioni 100 tayari na nyingine zitakuwa zikitoka jinsi bajeti inavyoendelea. Bwawa hili si la leo na kesho, ni bwawa litakalochukua miezi kama 30 na kulimalizia, lakini ujazo wake pia tategemea jinsi mvua zitakavyokuja. Lakini tukilimaliza kujenga bwawa likijaa, tuna uhakika wa kutokuwa na shida ya maji ndani ya jiji la Dar es Salaam na viunga vya pembeni kwa miaka 3 mfululizo. Ndugu zangu, niagize Wizara ya Maji sasa, kama nilivyosema, kusimamia kwa karibu bwawa likamilike na kwa ubora uliokusudiwa. Aidha, nitoe rai kwa mkandarasi kufanya kazi kwa bidii ili kukamilisha kazi hii ndani ya muda uliopangwa na kwa viwango vinavyotakiwa. Serikali haitakuwa kikwazo kwa mkandarasi kufanya kazi zake katika mazingira salama, wezeshi na kulipwa kwa wakati. Ndugu wananchi, nitumie wasaa huu pia kuhimiza kutunza vyanzo vya maji ni suala tena la mazingira. Elimu ya kutosha itolewe kwa wananchi ili tuendelee kutunza vyanzo vya maji. Kila mwaka, nakumbuka mwaka jana tulikuwa na tatizo hili lilijitokeza kidogo. DAWASA na wenzao wakaingia ndani ya mto Ruvu, wakakuta wananchi wameweka vigingi kuzuia maji kwenda kwenye mtiririko wa kuingia kwenye mitambo, lakini wanayatumia kwa mambo mengine. Inashangaza kuona mwaka huu tena wananchi wale wamerudia mambo yale yale. Sasa niwaombe sana mkuu wa mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Wizara ya Maji na DAWASA, muangalie kitu gani cha kufanya ili wananchi wale wasirudie maudhi yale yale kila mwaka.